Mimi nazungumzia habari ya piwa na bangi. Nataka kuzungumzia kidogo kwa sababu viongozi wamejitahidi. Hata mkuu wa wilaya amesema wiki iliyopita alikuwa hapa, ni kweli walijitahidi sana na walikuja madiwani wote walihangaikia, lakini kwa sababu hiki kimeleta mauaji, wamekufa watu watatu kule kijiji cha jirani kwa shauri ya piwa. Hapa Endasak amekufa mama mmoja juzi kwa sababu ya bangi na hii piwa pia. Tuliache hivi hivi, sikupenda.
Mzee kaongea kitu cha maana hiki. Jeshi la polisi lipo kazini. Mheshimiwa DC, wewe ni mwenyekiti wa kamati ya usalama. Vijana wako wasiangamie humu. Msaada pekee wa kuwasaidia ni kuwakamata. Kwa sababu magazeti yanatangaza, vyombo vya habari vinasema, makongamano yanasema, wazazi wanatuambia, hatusikii. Wasaidie. Msaada pekee ni kuwafanyaje? Kuwakamata. Wakamateni, peleka polisi, jeshi la polisi andaeni majalada, wapelekeni mahakamani. Tukikukamata unavuta bangi, wewe ni mharibifu. Tutakushughulikia. Mnasumbua wazazi, wazazi hawana amani. Na ndio mkivuta wengine mnajitoa fahamu, mnabaka, mnalawiti, mnajifanya data zimezima. Tutawakamata na tutawafunga. Lakini matumizi ya pombe kali, pombe zilizothibitishwa zinajulikana, ambazo hazijathibitishwa, jeshi la polisi, mkuu wa wilaya, pangeni operesheni. Lakini pia nyie mnaokwenda kunywa vitu ambavyo havijapimwa mpaka mnatoka roho, ukifika mbinguni unakwenda kusemaje?